Anayefuata sasa si mwingine ni bondia Ngoti Rubaraja, red corner. Ngoti Rubaraja.
Una badman, eh? Una badman.
Asante, asante. Tayari bondia Ngoti Rubaraja, red corner, yupo kwenye ulingo. Na sasa mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, namleta kwenu bondia Ally Mwilangi aka Danger Boy aka Jet Mawe, blue corner.
Akurukua. Yes, P Frank nipe bitu kimaksudi GWM siku tumesharudi na mwaka huu lazima kama tonge chupi. Wananiita KRG baba mziki mkubwa 7% njoo kichwa kichwa kula za uso baba. Huu ndio ujio ndio haina ufagio. Yeah. Oh. Ladies and gentlemen, a lot of applause.
Yeah.
Freedom music.
Mini Zamla J Mwanafidi na score kama Saido, mini Jeko wa jiji kama Haupido hata kwenye show siji, mini Tupac na Biggie, mini FS, mini Wizi
Asante sana studio. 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 Bondia Ally Mwilangi tafadhali.
Ushindi, ushindi baba.
Studio.
Zizi, mini Chidi mabovu kama chizi, bala langu kashada nishwa pigi, mini Unju na mwaga wino, mini Nyando kiwa kino. I say hii time I go push limo, sometimes pesa na spend casino, ushekula wili na kapya cappuccino, muulize Karabino, mini champ kama Hassan Mwakinyo, rest in peace Pancho Latino.
Asante sana studio. Studio, naomba sasa tuwatambue mabondia wetu. Halikadhalika Ngoti Rubaraja red corner yuko hapa tayari. Halikadhalika Ally Mwilangi aka Giant wa Mawe yuko blue corner. Au uzito wao ni kilo 57. Pambano lao lina jumla ya raundi 8 featherweight. Tumsikilize referee. Second out of the ring.
Pambano kali mpenzi mtazamaji, hilo likimkutanisha Ngoti Rubaraja dhidi ya Ally Mwilangi, uzito wa kilo 57 super featherweight.
Second out of the ring. Out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya kwanza ya mchezo inaanza.
Ally Mwilangi ni mmoja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri sana nje, lakini ndani hawafahamiki zaidi. Ally Mwilangi amevalia bukta yenye rangi nyeupe, lakini pia kwa Ngoti amevalia bukta yenye rangi nyeusi na rangi nyeupe. Ally Mwilangi ni bondia hatari kweli kweli. Kwa mtazamo wa TV3, kama ni mara yako ya kwanza unamtazama, basi unamtazama kupitia TV3 tu pekee. Ally Mwilangi ameshaweka heshima Mexico, ameweka heshima Urusi na nchi nyinginezo. Hizo ni nchi ngumu kweli kweli kwa bondia kuweza kupata ushindi hasa wa point, labda utengeneze KO. Lakini Ally Mwilangi amefanya hivyo na sasa amesema ni zamu ya nyumbani na usiku wa kisasi ndio sehemu ya kwanza. Super featherweight kilo 57, Ally Mwilangi dhidi ya Ngoti. Stance ni tofauti. Ngoti akisimama katika stance ya orthodox, lakini kwa Ally Mwilangi ni southpaw. Ally Mwilangi ni fundi. Vile vitu ambavyo anavizungumzia mwanzo, kumwona bondia akiwa anapiga tumbo, body punch, sasa kwa Ally Mwilangi naanza kuviona taratibu. Huyu Ngoti ni mrefu, lakini kwa style ambayo anacheza Ally Mwilangi muda wote atakuwa vimo sawa sasa hivi. Sababu naona Mwilangi anaanzia chini kuja juu.
Pambano yenye raundi 8. Hii ni pambano la mwisho kuelekea katika ile main card yetu kati ya Karim Champion Mandonga dhidi ya Jiti Mawe. Ngoti anaonekana kuanza vizuri hasa kwenye kujilinda kwa sababu anajua ubora wa Ally Mwilangi. Anachokifanya ni kuweka double guard, yanamaanisha mikono yote miwili inakuwa kwenye kidevu. Akijaribu kushuka chini zaidi nafikiri itakuwa ni hatari kwake. Aendelee na mchezo ule ule wa kuweka gadi mbili pande zote. Manake mikono miwili kwenye kidevu na mikono miwili ama vifuti vile viwiko vikikaa kulinda tumbo namna hiyo. Hivyo utamzuia Ally Mwilangi. Anakuwa apati chance ya kuingia chini na kupiga ngumi juu. Safi. Yeah, Ngoti amecheza mchezo mzuri sana. Nafikiri hata Ally Mwilangi ametabasamu. Amecheza mchezo mzuri sana. Nafikiri kona yake iliweza kumpa mbinu sahihi za kucheza na Ally Mwilangi bila kutumia gadi mbili kwa wakati mmoja. Ni ngumu kucheza naye. Hapo sasa nataka tujue Ally Mwilangi atakuja na mchezo gani kwenye hii raundi ya pili. Sababu Ngoti ameonekana kumsoma vizuri na amemfanyia mazoezi vya kutosha. Amecheza mchezo mzuri, nafikiri hahitaji sana maelekezo kutoka kwa kona yake. Kitoa maelekezo mengi nafikiri anaweza yakamharibia pena mbinu zake. Amecheza vizuri sana.
Second out of the ring.
Box tuweze kuona raundi ya pili. Ally Mwilangi blue corner mwenye kaptula yenye rangi nyeupe dhidi ya Ngoti yenye kaptula nyeusi.
Round 2.
Hii ni mbaya, asijaribu kushuka chini. Nalalamika kwamba ameteleza. Naanza kuona Ngoti anajaribu kushuka chini. Sasa sijajua kama ni maelekezo ambayo amepewa na kona yake. Hii ni mbaya. Arudi kwenye mchezo wa kwanza zaidi. Kushuka chini maana yake ni kutengeneza kimo kuwa sawa na Mwilangi. Sasa inakuwa inampa na fursa Mwilangi kuona sasa uso wa Ngoti. Arudi kwenye stance ile ile ya kwanza kabisa. Aachie mgongo wake, anyooshe, awe juu zaidi na kutumia gadi zote mbili. Anashuka tena chini. Kitazama sasa wanaanza kuwa kimo sawa. Sasa itakuwa ni shida kwa Ngoti sababu Ally Mwilangi ni mjanja na anajua kupangilia ngumi zake na ni mzuri pia kutumia madhaifu. Kuna madhaifu yameshaanza kuonekana na makosa. Tazama gadi sasa ya Ngoti imezoea mchezo, ni tofauti na mwanzo. Anaficha sana tumbo na anaacha upande wake wa kushoto ukiwa wazi ule pale ambao mwanzo alikuwa aachi hiyo nafasi. Tazama anaicheza nafasi ile ile Ally Mwilangi. Gadi imeshuka upande wa kushoto akijaribu kucheza na jabu yake kutafuta kuscore, lakini ndio sehemu ambayo anatumia Ally Mwilangi sasa. Ni mbaya hii kule kule kushoto. Kama ni maelekezo ambayo amepokea kutoka katika kona yake, nafikiri Anaweza akampoteza maboya kabisa Ngoti.
Round ya pili ya mchezo imekwisha. Studio.
Raundi ya pili ya mchezo imekwisha. Huyu hapo Ngoti Lubalaja ni tofauti kabisa alivyorudi kwenye raundi ya kwanza kwenye kona yake ni tofauti. Sasa hivi unaanza kumuona kama hali ya kujiamini imeanza kushuka Ngoti. Ngoja tuweze kuona hii raundi ya tatu itakuwaje. Anaambiwa arudi kwenye neutral position.
Round ya tatu ya mchezo inaanza.
Pambano kali kati ya Ngoti dhidi ya Ally Mwilangi, uzito wa kilo 57, ni super feather weight. Raundi 8 ni raundi ya tatu. Jabu ya Ngoti imeonekana kutokuwa na faida kwa sababu imetoka kwenye gadi, lakini pia kwenye nafasi ya kumsumbua Ally Mwilangi haimsumbui. Kwa hiyo ni gadi ambayo ni upande ambao haufanyi kazi. Upande wa kushoto wa Ngoti sasa hivi haufanyi kazi yoyote, haulindi wala ushambulii. So unampa fursa Ally Mwilangi. Kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Ngoti, ningemshauri zaidi arudi kwenye mchezo wake wa kwanza. Kwa sababu alichomfanya sasa Ally amejua sasa kama Ngoti anahitaji kuscore na ni mrefu, kwa amemsogelea zaidi. Kwa kitendo cha kumsogelea na mikono ni mirefu ya Ngoti inakuwa haifunguki. Kwa ikiwa haifunguki, manake ngumi yote ambayo itaenda kwa Ally inakuwa haina nguvu. Tazama hapo kuna nafasi ameachiwa. Hii ndio sehemu sasa ya kufungua mikono yake, lakini Ally anazidi kusogea taratibu. Ni kama Ngoti sasa ameongeza vitu vingi kwenye pambano ambavyo vinamchosha yeye mwenyewe. Ngoti ni kama mahesabu yake sasa ameshavurugika, na tunapoelekea sasa Ngoti atakosa mchezo wa aina ya kucheza. Ameanza kupoteza mchezo wake wa kwanza, pia mchezo wa pili wa kucheza na jabu yake nao pia umeanza kupotea.
Round ya tatu ya mchezo imekwisha.
Namtazama sana Ngoti kwa sababu bado ni bondia ambaye hajafikia kwenye lile daraja kubwa ambalo yuko nayo
Wadhamini wetu Kimbeo Sports Talent and Promotion, TV3 and Sweet Africa Hotel. Thank you so much you guys and I appreciate you. Pia tunawashukuru sana wapenzi na wadau wa mchezo wa masumbwi.
Mwilangi Ally.
Huu ni usiku wa visasi 2023 iliyoratibiwa vilivyo na Kimbeo Sports Talent and Promotion.
Second out of the ring. Second out of the ring. Round 4.
Raundi ya 4, Ngoti dhidi ya Ally Mwilangi. Anazidi kushuka chini zaidi kimo chake, na anashuka chini kwa sababu anahitaji kuscore. Sasa inakuwa ni shida kwa sababu pia Mwilangi ni bondia ambaye mjanja sana. Mwilangi anampa shida Ngoti kwa sababu anamsogelea zaidi, kwa mikono inakuwa inashindwa kufunguka. Na ndio maana kila panchi ambayo anapiga imekuwa imsumbui kabisa Mwilangi. Anaipokea na anakaa pale pale kwenye mchezo. Unaweza kuona ni kama sasa Ally Mwilangi amepaniki na kujua atakutana na changamoto hii. Ameanza kupaniki na atataka kulazimisha kushinda kwa nguvu. Sasa hiyo itakuwa ni shida kwake. Ni kama ameanza kupaniki Ally Mwilangi. Tazame, hayuko kwenye mchezo wake tuliozoea. Anaanza kuongeza nguvu na spidi na kucheza ndani zaidi. Inaonyesha amepaniki ya kutegemea kama atakutana na changamoto ambayo anakutana nayo. Sasa hii ndio sehemu ya Ngoti kutumia. Sehemu kama hizi unamkumbuka mtu kama George Bonabucha. Mtu akisha paniki sasa unachotakiwa sio kushindana naye, ni kuanza kumtembeza kwenye ring nzima, kushoto kulia, akukuti na atachoka. Tazama panchi za Ally Mwilangi, atoki kama alivyokuwa mwanzo. Ya, vizuri mikono lakini hainyoki, hivyo karibu zaidi kwa yeye msumbue Ali. Ngoti ni bondia mzuri, nafikiri amekutana na bondia mwenye daraja kubwa, ndio maana anashindwa kuwa huru zaidi, anakuwa na hofu.
Raundi ya nne ya mchezo imekwisha.
Kiangalia kwenye kona yake bado sio ni ishara ya kumpa maelekezo hasa ya kutembea, kwa sababu tayari Ally Mwilangi ni kama amepanic. Kwa hiyo ukiweza kumtembeza kwenye pande zote, kulia na kushoto, manake ataanza kupata shida. Kumbuka ni mfupi Ali, kwa ukianza kumtembeza manake hatua za Ally Mwilangi na hatua za Ngoti ni tofauti. Kwa kwenye kufika kwenye maeneo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Tazama macho ya Ally Mwilangi.
Second out of the ring. Second out of the ring. Round 5.
Watu wengi hakuweza kutegemea kama Jenta Mawe atakutana na hichi ambacho amekutana. Oh.
Fight inaonekana kuwa na changamoto yote kwa mabondia. Ally Mwilangi amerudi na mchezo mwingine sasa hivi. Amerudi na mchezo mwingine zaidi. Kwa sasa haijulikani jawabu yake iko wapi wala right yake iko wapi. Anachanganya ngumi. Lakini pia kinachomfanya anakuwa safe mpaka sasa Ngoti ni kwamba apate nafasi ya kupiga combination. Yaani Ally Mwilangi apate nafasi ya kupiga, akifanikiwa kupiga ngumi moja kwenye body, oh, anampa shida, apate nafasi Ally Mwilangi kupiga combination. Atapiga ngumi moja kali, lakini atajitetea kwa kukumbatia. Anachokitafuta Ally Mwilangi ni kumweka kwenye kona zaidi. Ally ameshatambua urefu wa Ngoti unamsaidia, kwa anataka kumweka kwenye kona moja ili asinyooke, ajipinde na yeye, hakikisha anatumia nafasi hiyo. Lakini shida ni kwamba ananyimwa nafasi ya kupiga combination, namaanisha ngumi zaidi ya mbili kwa wakati mmoja inashindikana kwake. Sasa anakuwa anapata shida kwamba akifanikiwa kupiga ngumi moja tayari Ngoti anampa changamoto, kwa anashindwa kuunganisha ngumi. Hicho ndicho anachokitafuta sasa Mwilangi.
Raundi ya tano ya mchezo imekwisha.
Ila Ngoti ni mstamilivu kweli kweli.
Ni usiku wa visasi. Tuko live kutoka Msamvu, Morogoro. Hii ni TV3.
Kutokea Tanzanite, eneo la Msamvu, Morogoro, karibu kabisa na stendi ya mabasi ya mkoa. Huyo ni Ngoti champion. Hii ni pambano la mwisho la utangulizi kuelekea katika main event, Karim Mandonga dhidi ya Jitu Mawe.
Second out of the ring. Second out of the ring. Round 6.
Raundi ya sita kukamilisha raundi 8 ya pambano kali kabisa, Ngoti Lubalaja dhidi. Hii ni shida kwake Ngoti kwa sababu nimezungumza mara kadhaa, anahitajika atengeneze movement ya kulia na kushoto ama side to side, anashindwa. Sasa hicho kinampelekea sasa Ally Mwilangi kufanikiwa jambo lake ambalo anahitaji. Anahitaji kumpeleka kwenye kona ili apate nafasi ya kupiga ngumi nyingi, kwa sababu anajua ni mrefu, ni ngumu kutoka. Hizo ni sehemu sasa ambazo inatakiwa aonyeshe kulia na kushoto, nyuma na mbele, ingemfanya Ally ashindwe kumbana katika engo moja, lakini aonyeshi hiyo nafasi. Gloves ya Ally Mwilangi ni kama imefunguka, inahitaji kufungwa. Ni professional boxer, ametambua hicho kama ni shida kwa upande wake. Alalamika Ngoti sababu Ally anazidi kusogea ndani.
Katika pambano ambalo jaji wanapata sana shida ni pambano hili. Kwanza mabondia wengi wote wanasogeleana, kwa hiyo kuziona zile point ni ngumu zaidi. Kunahitajika umakini sana kujua ni wakati gani mtu amescore. Sababu ya Ali ngumi zake zinatokea chini. Uchovu umeanza kuingia kwa Ngoti. Na ni kwa sababu hapati chance ya kujibu chochote. Ya, huu ndo mchezo ambao nitaka acheze Ngoti mapema, kwamba akae mbali, acheze na jab, atengeneze movement. Ya, aondoke kila upande, asikubali kukaa upande mmoja. Kwa sababu sasa unamwona Ally Mwilangi anatumia kifua chake kumsukuma akae kwenye mkoa ambao yeye anauhitaji. Ya, hii ndio inahitajika.
Raundi ya tano ya mchezo imekwisha. Siku wa visasi
Siku ya visasi, Karim Mandonga dhidi ya Jitu Mawe ndio tunasubiria moja kati ya fight ambayo itaandika historia nyingine kwa Jitu Mawe na Karim Mandonga mtu kazi.
live kutoka Morogoro, Tanzania. Second out of the ring. Round 7.
Raundi ya 7 hiyo, Ngoti dhidi ya Mwilangi Ali. Mara nyingi mabondia ambao wanacheza kwenye stance ya orthodox wanapataga sana tabu kucheza na southpaw, lakini hapa tunamwona Ngoti apate tabu, na kiufundi ni kwa sababu Ngoti ule mguu wake wa kushoto ukiangalia, angalia anavyosimama, anaweka step moja pale pale kwa Mwilangi. Kwa hiyo Mwilangi mguu wake wa kulia hauingii ndani. Kwa hiyo unaofanya sasa ni kama anakuwa kwenye stance moja. Ni ujanja. Nafikiri ni ujanja, amefanya sana mazoezi. Ngoja uone namna ambavyo inavyokuwa. Mara nyingi hii inakuwa ni ngumu sana kwa orthodox kufanya vizuri. Yeye ametambua hicho kitu. Tazama mguu anavyoweka, anaweka mbele zaidi kabla ya Mwilangi kuweka stance yake vizuri. Kwa anakuwa anashindwa kujitanua Mwilangi. Kwa unakuwa kama unazuia nguvu. Tazama ule pale mguu wa kushoto. Amebadilika Mwilangi, lakini bado anaukuta huko pale pale. Sasa mpaka Mwilangi anatamani kubadilisha stance, lakini kwake inaonekana kuwa ni shida. Kwa sababu kana pia hajazoea kutumia stance ya orthodox. Yaani shida anayoipata hapa ni shida ya kiufundi. Hii ndio maana ya kufanya mazoezi. Ngoti anamfahamu vizuri Mwilangi kwa sababu ni professional boxer muda mrefu, lakini Ngoti ina mabondia ambao bado majina yao hayajakuwa makubwa. Kwa Nafikiri amekuwa na faida kumfuatilia vizuri. Siku wa visasi, Karim Mandonga dhidi ya Jitu Mawe. Hilo ni pambano ambalo litakuwa linakamilisha siku ya visasi ndani ya TV3 tu pekee kutokea Tanzanite mkoani Morogoro. Kwa mara ya kwanza masumbwi ikiruka live kutokea Morogoro ndani ya TV3. Ya Ngoti hichi ndio anatakiwa kukifanya, asikubali kukaribiana naye. Oh, body punch nzuri kutoka kwa Ally Mwilangi.
Raundi ya 7 ya mchezo imekwisha.
Siku ya visasi, raundi ya 7 ya mchezo kati ya Ngoti Lubalaja dhidi ya Ally Mwilangi imekamilika. Ni pambano la uzito wa kilo 57 super featherweight. Tunasubiria raundi 8 na ya mwisho.
Wapenzi na mashabiki wa masumbwi, mko tayari kwa Karim Mandonga? Mko tayari kwa mtukazi? Second out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya 8 ya mchezo na ya mwisho.
Raundi ya 8 ya mchezo na ya mwisho ambayo tena kutengeneza historia mpya kati ya Ngoti Lubalaja na Ally Mwilangi. Hizi hazitaki kabisa kuzifanya Ngoti. Yeye ni mrefu na Mwilangi anacheza hizi akiwa ndani zaidi, kwa atakuwa hana faida. Atoke nje, asikubali kuingia ndani kama Mwilangi anavyolazimisha kucheza. Atoke nje, atembee na jabu. Akijaribu kunyoosha jabu yake nafikiri itamsaidia zaidi, kwa sababu pia itampa usumbufu Ally Mwilangi kushindwa kuingia ndani. Ngoti anaonekana amefanya sana mazoezi, kwa sababu Ally Mwilangi muda wote anajaribu kupiga ngumi kwenye tumbo ili kumshusha na kumchosha, lakini bado Ngoti ni mstamilivu. Nafikiri pia Ally Mwilangi angerudi nyuma zaidi, lakini kwa sababu anaogopa kimo cha Ngoti labda atampa nafasi, lakini kwa mpangilio wake, kwa sababu pia Ally Mwilangi ngumi zake hazinyooki, kwa hiyo zinashindwa kuwa na nguvu. Ni ngumi ambazo zinatokea kwenye kifua chake, sasa haiwezi kuwa na nguvu. Ndio kinachomfanya Ngoti afaidike nacho. Hii ni Ngoti akiongeza spidi tu hapa, yeah, akiongeza spidi, kwa sababu kinachofanya Ally Mwilangi anatanguliza kifua chake mbele kumwegemea zaidi, na Ngoti naye nafikiri sio mzuri kwenye counter punch. Akiamua kumtoa kwa nguvu na kupiga counter punch moja tu, nafikiri inaweza ikamtoa kwenye reli Ally Mwilangi, sababu pia anaonyesha amekubali, yani amekubali na lolote ambayo itaweza kutokea. Ngoti raundi inakuwa ni ngumu kwake ya 8, sababu Ali ameongeza, amembana kweli kweli, na anapiga sana body punch nyingi sana.
Raundi ya 8 imemalizika.
Raundi ya 8 na ya mwisho ya mchezo imekwisha.
Ngoti dhidi ya Ally Mwilangi. Pambano imemalizika. Pambano la mwisho la utangulizi kuelekea kwenye main card ya Karim Mandonga dhidi ya Jitu Mawe.
Huu ni usiku wa visasi. Mko tayari kwa Karim Mandonga? Tumlete mtu kazi. Yeah, tuko live kupitia TV3. Asante studio. Tunashukuru sana wadhamini wetu Kembeo Sports Talent and Promotion, TV3 and Sweets Africa Hotel. Ni usiku wa visasi, usiku wa ngumi kuruka, usiku wa ndonga mpaka kieleweke.
Ally Mwilangi akionyesha ni kwamba ushindi upo kwake. Kinachosubiria ni judges wote watatu kuweza kutupa matokeo kwenye fight nzuri kabisa. Tabondia wajanja wenye mbinu kali. Tumsikize sasa ring announcer wetu Kevin maarufu kama Wezombi.
Okay, thank you very much. Ladies and gentlemen, brothers and sisters. Tumeangalia mpambano ulikuwa ni mkali kweli kweli. Hii ni katika usiku wa visasi. Tuko live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania. Unatuangalia mubashara kabisa kupitia TV3. Tuangalie kutoka kwa majaji, tayari matokeo yamenifikia. Judge Ramadhan Palasa ametoa 75 kwa 77. Judge nambari 2 John Shagu C ametoa 75 kwa 77. Na judge nambari 3 Morris Rashid ametoa 73 kwa 79. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi ni Ally Mwilangi, Blue Corner.
Mshindi wa pointi Ally Mwilangi akiupata dhidi ya Ngoti kwenye pambano la mwisho la utangulizi.
Asante sana studio. Asante.
TV3, TV3, Game on.